Shirika la uwakala wa meli nchini TASAC kwa ushirikiano na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imefanya sensa ya vyombo vidogo vya usafiri wa majini na uvuvi katika mialo 54 ya Ziwa Victoria mkoani Mwanza inayolenga kupata taarifa idadi ya vyombo hivyo kwa ajili ya kutengeneza kanzi data. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Sud Shaban.
Shughuli ya kuhesabu vyombo vidogo vya majini, zoezi linalofanyika Tanzania bara, inaendelea katika mwalo wa Mswahili, kanda ya Mkuyuni jijini Mwanza, ikiwa ni mwalo wa 54 kati ya 74 iliyopo mkoani Mwanza. Sasa ni siku 22 tangu kuanza kwa zoezi hilo Oktoba 4 mwaka huu, ambalo limejidhatiti kuhesabu kila chombo ambacho kinafanya kazi majini, hatua itakayosaidia serikali kupata takwimu sahihi na utambuzi wa mitumbwi yote katika maziwa na bahari.
Zoezi hili pia linaendelea nchini kote Tanzania bara kwa sehemu nyingine zote, Ziwa Tanganyika, kuna Ziwa Nyasa, kuna Bahari ya Hindi pamoja na sehemu zingine zote zenye maji. Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu kwa sababu tunataka tupate, serikali inataka ipate takwimu sahihi kwa ajili ya mitumbwi au vyombo vyote vya majini.
Na umuhimu wa zoezi hili ni kwamba hizi takwimu zitasaidia katika mipango mbalimbali katika sekta husika, kwa mfano ya uvuvi, kama alivyosema mwenzangu, pia kwenye mambo ya research study, wanafunzi ambao wanamaliza akitaka kufanya takwimu ishu za uvuvi hana haja tena kwenda kukusanya data.
Hatua kushuhudia zoezi la sensa kwa vyombo vidogo vya usafiri na uvuvi, mtazamo umesalia kusaidia kuinua sekta ya uvuvi, kwa maana kufahamu idadi kamili ya vyombo vinavyofanya kazi tofauti na sasa.
Hivi sasa tunapoenda kufanya kazi zetu itatusaidia hata katika uchukuaji wa leseni ambazo huwa tunalipisha kila mwaka, kwa sababu tutakuwa tunajua idadi kamili ya vyombo tulivyonavyo katika maeneo.
Wavuvi wenyewe wanasema wamelipokea zoezi pasina kuwa na wasiwasi na kwamba ni maana ya serikali kuwatambua.
Serikali inapopita huku kuja kuwahesabu, na wenyewe wanakuwa wanafurahia kwamba hata sisi tunafahamika.
Niseme tu kwamba tutanufaika sasa, kwa sababu mtu unapokuwa unatambuliwa na mtu, kwa kweli wakati wote unapokuwa una shida ni rahisi mtu kuweza kukutambua na kuweza kukusaidia.
Zoezi la sensa ya vyombo vidogo vya usafiri na uvuvi limetajwa kufanyika ndani ya mwezi mzima, ambapo linatarajiwa kukamilika Novemba 3 mwaka huu. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Polisi mkoani Pwani inawashikilia watu wawili.